Mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo jimbo la Moshi mjini, Buni Ramole amesema akipewa ridhaa ya kuingia bungeni atahakikisha anafufua viwanda ndani ya miaka 2 na kutengeneza ajira 10,000. Buni ambaye ametamba kuwa yeye ni mtoto wa mjini amesema tangu alipokuwa diwani amekuwa ni mtekelezaji wa mambo ya kijamii kwa vitendo, hivyo akipata ridhaa ya kuwa mbunge atafanya vizuri zaidi.
Nia yangu mimi ni kusaidia Moshi ambayo imedumaa kwa muda mrefu ili ipate maendeleo. Na haya maendeleo kupatikana ni ngumu, inakuwa ni ngumu sana, viwanda vimekufa, nini vimekufa. Lakini mimi na njia ya kuweza kufufua hivi viwanda. Sio kufufua viwanda, nitaleta vingine vipya kabisa ili viweze kusaidia watu wa Moshi. Mimi ndio lengo langu kubwa zaidi. Lengo langu kubwa hapa Moshi ni kufufua viwanda, kutengeneza viwanda vingine ili wananchi wapate ajira. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza kwa Moshi mimi ninavyoijua sasa hivi ni ajira. Vijana wapate ajira. Na hawa machinga tunawaona wako huko barabarani wengi sana wa machinga, watu wanawatumia kama mtaji wa kisiasa, lakini sio wanapenda kuwa machinga, kwa sababu hata unakuta wanatembea sasa hivi hawauzi kitu, kwa sababu wako wengi kuliko wanunuzi, kwa sababu mzunguko wa pesa hamna.
Buni aliyeamua kukihama Chama cha Mapinduzi baada ya jina lake kukatwa kwenye kura ya maoni, hapa anaeleza jinsi rushwa inavyotumika kuhujumu demokrasia ya kweli.
Mimi nasema hivi, nimefanya utafiti, nimekuja kujua kigrupu hichi ambacho ni cha rushwa, cha kwa rushwa cha nchi cha watu wa CCM ni kidogo sana, kimezunguka lakini hamna watu 2000 kwa ujumla wao ndio wana rushwa, ndio wanaharibu nchi. TAKUKURU hawashiki watu wa CCM kwenye rushwa. Kwa hiyo sasa hivi ndivyo hivi. Kama sasa hivi nasema hivi, mimi nikasema rushwa imeshaathiri mfumo wa CCM. Na hawa na CCM sio wote wanataka rushwa, sio wote, lakini kuna kigrupu hapo labda cha watu 1000, 2000 ndicho kinachoendekeza rushwa. Sasa wale ndio wana tuharibia pamoja kutuletea mtu ambaye hakubaliki. Rushwa ipo na haitakwisha. Ninaamini haitakwisha. Chama chetu cha ACT, chama kidogo, nafikiri ndio sasa hivi kinaenda bila rushwa.
Aidha, ametoa wito kwa Watanzania kuilinda na kuitunza amani katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwani amani ikivurugwa hakuna atakayepona.
Amani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu, mimi ninavyoona labda Chadema na nani ndio atachafua na sisi, lakini sisi ACT tutakwenda na kampeni za kistaarabu. Hatutaweka vijana sijui wa guard, si green guard, sijui red guard, sijui nini. Sisi tutakwenda tutadili direct na wananchi na tutahubiri amani, kwa sababu watu ambao hawataki amani ni watu hawafai. Maana yake tukishakosa amani, maana yake tutakimbia, tutalala nyumbani, sio? Kwa hiyo kitu cha amani ni kitu cha kusisitiza kabisa, amani.
Peter Edson, Mwananchi Digital.